Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muhammad Abubakar Abu Mujahid. Tumefikiwa na habari kuwa kuna baadhi ya mashekhe ndugu zetu wametangaza kuwa mwezi umeonekana East Africa. Sheikh Umar ametangaza, Sheikh Mselem ametangaza, Sheikh Yusuf Abdu ametangaza kuwa mwezi ulionekana East Africa. Kwa hivyo kesho siku ya Jumamosi ni tarehe 1 mwezi wa Shawal, siku ya Eid, Eidul Fitr. Na ilhali ndugu zangu, Afrika, bara Afrika nzima na biladi za Kiislamu kwa ujumla, mwezi kwa siku ya Ijumaa magharibi ilizama kabla ya jua kuzama. Hapa Kenya ilizama dakika 6 kabla ya jua kuzama. Mfano Yemen ilizama dakika 11 kabla ya jua kuzama. Yaani ni impossible, mustahil, haiwezekani kuonekana mwezi. Wallahi billahi tallahi, ni impossible, haiwezekani mwezi kuonekanwa. Mwezi umezama kabla ya jua. Sisi umma ambao ibada zetu zimefungamana na kuangalia mwezi, iwe vipi leo sisi tunatafuta mwezi na ilhali kwa yakini mwezi umezama kabla ya jua? Ndio maana tunakuwa na Idi tofauti. Kesho watafunga, watasherekea Idi ndugu zetu. Sisi tutasherekea Jumapili, na ndugu zetu wengine ambao wako mashariki ya ulimwengu kama Australia na nchi zingine kama India na nini watasherekea siku ya Jumatatu. Iweje? Mwezi ni mmoja. Kwa wingi, kwa maximum, yani ni iwe siku mbili, sio siku tatu. Kuna halal mahali, kuna shida ambayo ni lazima tukae tuangalie. Hatusemi Waislamu wanadanganya kwa wakitoa ushahidi kuwa wameona. Kuna vyombo vingi angani, satellites, drones, ndege, helium balloons za kuangalia hali ya anga, weather balloons. Mtu anaweza akaona akafikiria kwa ni mwezi. Lakini iwe vipi tunakwenda kutazama mwezi na ilhali tunayakini mwezi umezama kabla ya jua kuzama? Wallahi, hii mambo haya si ya shaka wala ni ilmu ya yakini. Tunaweza kuambiwa miaka 5 ijayo eclipse itatokea wakati fulani kwa masekunde, kwa masekunde, sio kwa madakika. Juzi tuliona Mercury ilipita transit mbele ya jua. Tuliona katika vyombo vya satellite live feed Mercury ikipita kwa masekunde, itaanza na itamalizika kwa wakati fulani. Subhanallah. Vipi iwe leo sisi jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekadiria kwa mwezi ameikadiria na kwenda kwa hisabu. Walqamaru qaddarnaha manazila hatta ada kalurjuni alqadim. Allah ameijalia ikawa inakwenda kwa hisabu na kwa manazil, sio jambo la tashwishi wala shaka. Vipi leo watu wanatafuta mwezi na ilhali mwezi imezama kabla ya jua? Ndugu zangu, kuna msiba wallahi, mambo ya kusikitisha, mambo ya kusikitisha. Turejeeni, tukaeni ndugu zangu, tuangalie masala haya. Mimi Muhammad Abubakar miaka 20 na wallahi nafuata mwezi kokote unapoonekana ulimwenguni. Nimefunga na Libya, nimefunga na Nigeria, nimefunga na Turki. Kuna wakati nimefunga masaa mawili, siku mbili kabla ya ulimwengu wa Kiislamu, nikitakidi kuwa madamu Muislamu ameapa, ametoa uthibitisho kuwa ameona mwezi, alhamdulillah, mimi nitafuata, nitaanza na nitamaliza kufuata ushahidi wa Muislamu kokote ulimwenguni alipo. Lakini nimekuja kufahamu kuwa watu wanatoa ushahidi kabla ya mwezi kuweza kuonekana. Kuna wakati katika biladi ya Kiislamu wallahi wametangaza sikukuu na siku ya pili yake ikatokea eclipse, jua likashikwa, ambayo inamaanisha kuwa mwezi haujazaliwa hata iweze kuonekana siku ya pili ya Idi. Mwezi ikizaliwa ni masaa zaidi ya 16 baadaye ndio inaweza kuonekana. Hawa waliona siku moja kabla. Wallahi ni msiba ndugu zangu. Lazima tukaeni turejee kwa wanaofahamu masala haya. Sisi ni umma wa ilmu, umma ibada zetu zimefungamanishwa na jua na mwezi. Allahu musta'an ndugu zangu, msiba mkubwa wallahi. Jazakumullahu khair.